Shirikisho la Soka la Kenya limeahirisha mechi ya Mashemeji Derby. Na kwingineko, wachezaji watano wa daraja Gogo FC walituzwa kwa juhudi zao katika NSL na maafisa wa CAF wamekamilisha ukaguzi wa vifaa nchini Kenya, Uganda na Tanzania baada ya mkutano huko Kampala. Kwa mengi zaidi kutoka viwanjani, tuungane na mwandishi wetu Emmanuel Wabomba.
Shirikisho la Soka la Kenya limetoa taarifa likithibitisha kuahirishwa kwa mechi ya Mashemeji Derby ambayo ilipangwa kufanyika Jumapili tarehe 2 Machi kutokana na ukosefu wa uwanja unaofaa wa mechi. Nikinukuu sehemu ya ripoti iliyotolewa inasema, uamuzi huu unafuatia kushindwa kwa timu iliyoainishwa kupata uwanja unaofaa kwa mechi. Uwanja wa Nyayo na MISC Kasarani, viwanja vikuu vya michezo za kiwango cha juu kama hizi havipatikani kutokana na ukarabati unaoendelea kabla ya mashindano ya CHAN mwezi Agosti. Katika ligi ya taifa daraja la kwanza almaarufu NSL, wachezaji watano wa daraja dogo FC walitunukiwa kwa juhudi zao za kipekee, Ubei Bali akituzwa kama mchezaji bora.
Actually, it costs us about 12 million per year to just run Darajani Gogo, minimum 10, but the true budget is around 14 million. Mainly because that I'm talking about the National Super League, because there are teams, we have 20 teams compared to KPL, which has 18 teams.
Young men and women in these areas who have an interest in sports, but who haven't had an opportunity to develop this talent, require support from sponsors, require support from those of us who are in different parts of the country, managing institutions, to be able to bring them together, give them the space, give them the resources, give them the time and attention to develop their talent.
Kwa upande mwingine, shirikisho la soka la Afrika almaarufu CAF ilifanya mkutano wa mashauriano wa ngazi ya juu huko Kampala, Uganda, ukiwaleta pamoja wadau muhimu kutoka nchi tatu zinazoshirikiana kwa maandalizi ya CHAN ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Mkutano huo ulipitia maendeleo ya maandalizi ya mwenyeji baada ya ziara za ukaguzi za CAF. Ukaguzi wa Kenya ulifanyika kuanzia Februari tarehe 22 hadi 23. Ukaguzi wa Uganda ulifanyika Februari tarehe 25 hadi 26 na ukaguzi wa Tanzania umefanyika leo tarehe 27 hadi tarehe 28 Februari hapo kesho.
Issues to do with payment of the hosting fee we've cleared. Each country now is going to organize to do the payment. The preparation in our stadia also have been confirmed because we have had assessments from CAF in Kenya and Uganda, and they have told us that we are good to go.
Majadiliano yalilenga kukamilisha makubaliano ya mwenyeji, kupata dhamana za serikali, kuunda kamati za maandalizi za mitaa na kushughulikia masuala ya utawala. Ujumbe wa Kenya ulikuwa ukiongozwa na Katibu Mkuu wa Michezo Mhandisi Peter Tum, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya kanda kwa CHAN mwaka 2024 na AFCON mwaka 2027. Majadiliano yanalenga kurahisisha usafirishaji wa fedha na maafisa wa CAF kati ya mataifa matatu.
All three countries have different laws in as far as immigration matters are concerned, but jointly our technical committee chaired by the Permanent Secretary of Kenya will be able to work with these colleagues to ensure that we have seamless travel of funds both in and out of the three countries.
Ordinary citizens on the borders can be allowed to travel with special traveling documents. But these are matters which are technical and I'm sure they'll be taken care of.
Fortunately also we have all three airlines, Air Tanzania, Kenya Airlines, Uganda Airlines, operating within the skies of East Africa.
In the case of East Africa, we have a joint passport, the East African passport, delivered in each respective country.
Nikiripotia Safi ya Spoti ya runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.